Naam, sodata kabisa mpenzi mtazamaji, sina shauku kuwa huna jambo. Mie ni Dickens Luvanda tayari kuarifu yaliyojiri hii leo katika Dira Hope TV. Na mtazamaji kwenye mezani, mpenzi mtazamaji, hii leo twafanya mambo mubashara toka studio za Hope TV tukizungumzia mswada wa fedha wa 2023. Mwishoni mwa taarifa hizi mtazamaji, ni kwamba taarifa ambayo tufungulia jamvi la Dira Hope TV ni kwamba ni afueni kwa sekta ya elimu humu nchini baada ya serikali kupitia Wizara ya Fedha kutoa jumla ya shilingi bilioni 24 kwa shule za umma kwa ajili ya kuzisaidia kuendeleza shughuli za masomo na kumaliza mzozo wa kifedha uliodumu tangu mwaka ulipoanza na kulemaza baadhi ya mipango ya shule hizo, hivyo basi kuathiri masomo. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alipokuwa akijibu maswali ya wabunge bungeni hiyo jana, aliwaambia kwamba ana uhakika kutoka kwa hazina ya kitaifa pesa hizo zingeingia kwenye akaunti za shule kuanzia Ijumaa ya kesho. Kwenye kiasi hicho cha pesa za elimu katika shule za umma, Machogu alisema kuwa jumla ya shilingi bilioni 15.6 zingeelekezwa kwa shule za upili za kutwa, shilingi bilioni 4.6 kusaidia elimu ya msingi bila malipo, huku angalau shilingi bilioni 3.8 zikielekezwa kwa shule za upili za vijana. Hata hivyo, shule za msingi za juu, ukipenda junior secondary schools, zitalazimika kusubiri mpaka juma lijalo ili kupokea mgao wa pesa wa shilingi bilioni 3.8.
Yeah, thank you, Honorable Speaker. I would like to inform all the members of Parliament here that capitation funds, which are to the tune of 28 billion, the Ministry of National Treasury was supposed to have given us the funds before Friday last week, but there was a delay. And this morning, I've had an engagement with the Principal Secretary of National Treasury, because it's an issue that is not only concerning me, but the entire country. And I wish to report to the honorable members and the country as a whole that indeed he has confirmed that by tomorrow, the funds will be in the ministry, and then thereafter, we will be able to disperse the same to all our schools countrywide. And I hope that by Friday of this week, the undertaking have been able now to get from the Treasury, because they have gotten their funds, is that our schools will be able to receive capitation funds. That is senior secondary schools, our junior secondary schools, plus our primary schools. We are sorry for the delay, but by the end of the week, the money should be in the accounts of those schools.
Mjadala wa wabunge kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2023 sasa utafanyika Jumanne juma lijalo baada ya bunge kuahirisha vikao vyake Alhamisi hii kufuatia kukuruka kara iliyoshuhudiwa bungeni jioni hii chini ya uwenyekiti wa Spika Moses Wetangula. Kabla ya wabunge kuupigia kura mswada huo, baadhi ya Wakenya wametoa hisia tofauti kuhusu mswada huo unaopingwa vikali na upinzani. Ripota wetu Alice Diana alizungumza nao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Huku wabunge wakitarajiwa kujadili mswada wa fedha wa mwaka 2023 siku ya Jumanne juma lijalo, Wakenya wametoa hisia mseto kuhusiana na mswada huo. Baadhi ya wale ambao wameongea na runinga ya Hope TV wametaka wabunge waupitishe mswada huo, huku wengine wakitaka wabunge wao wauangushe. Kwa wale ambao wanataka mswada huo upite, wanasema kuwa ushuru utakaochukuliwa utasaidia serikali kuinua uchumi wa nchi hii.
Mimi binafsi na mimi naunga mkono waweze kupitisha kwa bunge ili baadaye uchumi ya Kenya iweze kuwa mzuri, kwa vile wakati huu Kenya, dunia mzima, sio Kenya peke yake ambaye wanapitia changamoto ya uchumi.
Mimi nilikuwa napenda wapitishe. Hata kama wanasema hiyo 3% naona iko sawa.
Apitishe sababu Wakenya usikii maneno, waona. Wakenya usikii maneno. Tunataka tungi kwenye 500, sukari 500. Sababu dhao si shida. Hiyo mswada tu ipite.
Wengine wanahisi kuwa hatua ya serikali ya kuwakata Wakenya 3% ya mishahara yao ili kufanikisha ujenzi wa nyumba utasaidia kutengeneza ajira kwa Wakenya.
Financial bill ni mzuri kwa kuwa itasaidia watu vijana wapate kazi kwa kujenga hizo manyumba, wenye kupeana matenda za misumari, rangi, nini na nini, mafundi nini na nini, ni kitu maana rais anapatia wananchi. Kwa hivyo wananchi hawafai kupinga kitu kama hiyo.
Hata kama tuko na changamoto za uchumi imekuwa kali, hiyo ni sababu ya hizi mambo ya COVID na hii mambo mengine.
Wale ambao wanapinga mswada huo unaopendekeza bajeti ya shilingi trilioni 4.6 wanasema kuwa tayari gharama ya maisha iko juu na iwapo watakatwa ushuru zaidi, hii itawaathiri zaidi.
Mr. Amos Mwako, Mheshimiwa, ulifanya kampeni sana South B ukasunguka, tukakuvotia, nilikuvotia. Tafadhali angusha huo mswada. Huo mswada ni wa kutufinyilia sisi Wakenya wa kawaida, na ufikishe ujumbe kwa Rais Ruto. Mi siwezi kamfikishia. Wakati alikampeni alituambia ana kampeni ya hustler, bottom up. Akatuambia baada ya 100 days, after 100 days unga itashuka itakuwa 100.
Wangeiangusha tu juu wenyewe. Watu wako uduna pia wamesunda madoo, wanataka tu matumbo tu ndo waongeze. Tutajangori. Mi kwanza mi ndajam sana, lakini ndaichukua tu juu ni yao ndo wanapanga maneno.
Pia wanataka serikali kuyapa kipaumbele masuala kama vile kupunguza gharama ya vyakula.
Education, hizo vitu zote zimeenda juu, gharama yote imeenda juu. So wakati tunaambiwa bado tunatafutiwa nyumba, tunashindwa ni nyumba tutanunua au kwanza tutasomesha watoto, tutawanunulia chakula au kutaenda namna gani?
What I know is that you cannot tell us that you are going to build houses because that's what they are saying, that is going to create job opportunity for the youths. Not all youths are masonry, and not all youths, all this building you are seeing in Nairobi, they were built by people. These were not aliens from heaven coming here to build these houses. These were people. And now they are telling us that they are going to create job opportunities. There are teachers outside here, those who are not being employed. There are doctors outside here. There are journalists outside here. So what are they going to do to create job for these journalists and doctors and these teachers?
Mswada huo ndio wa kwanza kupendekezwa kama mswada wa bajeti wa mwaka 2023 2024. Huku Wakenya wakiendelea kutoa hisia mseto kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2023, macho yote sasa yanaelekezwa kwa wabunge kuona jinsi watakaopigia kura mswada huo. Nikiripotia Dira ya Hope TV kutoka eneo la Railways, County ya Nairobi, mie ni Alice Diana.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula amedinda kukubali ombi la kumwondoa mbunge mteule Sabina Chege kama naibu kiranja wa wachache bungeni. Katika hotuba yake Alhamisi hii, Wetangula alisema kuwa kuondolewa kwa Chege hakukukamilishwa kwani kulifanyika kinyume na kanuni za bunge za kumuondoa. Alisema pia kuondolewa kwa Chege kumezuiwa na mahakama licha ya ombi la upande wa walio wachache, hivyo basi hawezi kutoa uamuzi mwingine ila kusubiri maamuzi ya mahakama, huku akivitaka vyama vya UDA na Jubilee ambacho basi Sabina ni mwanachama kutafuta suluhu kwa njia ya maridhiano. Hata hivyo, kwenye kikao hicho Spika Wetangula aliwafukuza baadhi ya wabunge bungeni akiwemo Sabina Chege, Millie Odhiambo na wengine kutokana na msukosuko ulioshuhudiwa bungeni. Hebu tutazame jinsi mambo yalivyokuwa.
Honorable members, from the foregoing, my hands are therefore tied with regard to the court order that has been brought to my attention. Until and unless further information is provided that this order has been varied or set aside, the court order effectively suspends the decision by the minority party on the replacement of the Honorable Sabina Chege as the deputy minority whip. As a seasoned legislator and experienced party leader myself, my heart sinks wherever I see a dispute that may be resolved through internal dispute resolution mechanisms being referred to in an adversarial court system. In my experience, court battles may be counterproductive and may ultimately destroy long-standing political relationships. I encourage the minority party and the Jubilee Party to seek an amicable resolution of whatever it is that may be the bone of contention with the coalition and between the members of its constituent party. I am confident that an amicable resolution of the issues shall positively contribute to the continuity of the business of the House and its vibrancy. In issuing my communication of 4th May 2023, I did guide that I was hesitant to recognize the Jubilee Party as a parliamentary party despite its meeting the threshold prescribed under the standing order.
At this stage, I am still hesitant to recognize the party. Honorable Rosa Buyu and Honorable Millie Odhiambo, you are ordered to leave the chamber. You are ordered to leave the chamber. Honorable Rosa Buyu and Honorable Millie Odhiambo, you leave the chamber. Honorable members, I wish to advise you that we need at all times to observe decorum in the House and the dignity of the House. Honorable members, as your speaker, I'm saddened at what I've witnessed this afternoon. I have consistently refrained myself from invoking standing orders relating to the discipline of the House. Following what has happened this afternoon, I want to direct as follows. The following members, having flouted the standing orders of the House by menacing each other, shouting at the chair, and making all manner of unprintable utterances, I will invoke the provisions of Standing Order 107A, grossly disorderly conduct. The following members are guilty of grossly disorderly conduct. Number 1, Millie Odhiambo. Number 2, Rosa Buyu. Number 3, Sabina Chege. Number 4, Fatuma Muyanzi. Number 5, Catherine Omanyo. Number 6, Joyce Kamene. And lastly, TJ Kajwang. Those members, honorable members, Standing Order 107(3) reads as follows. The Speaker may call a member whose conduct is grossly disorderly to order and shall order the member to withdraw immediately from the presence of Parliament for a maximum of 5 days and a maximum of 28 days. In this regard, therefore, the following members will suffer the following fate. Millie Odhiambo, 2 weeks. Rosa Buyu, 2 weeks. Fatuma Muyanzi, 5 days. Catherine Omanyo, 5 days. Joyce Kamene, 2 sittings. TJ Kajwang, 2 weeks. Sabina Chege, 2 weeks. Sergeant, can you have those members out of the chamber? Yes. What's the point of order? Murugara?
Thank you, thank you, thank you.
Murugara.
Thank you very much, Mr. Speaker. Mr. Speaker, we were in the middle of debating the motion on the budget estimates. And most of the members have spoken and they're in agreement and in support. Under Standing Order number 95, I do apply to you, the Speaker, to allow the mover to reply.
Order, honorable members.
Na mtazamaji, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga sasa anamtaka Rais William Ruto kuondoa mswada wa fedha wa mwaka 2023 bungeni mara moja na kuwaomba Wakenya msamaha. Odinga alizungumza mapema Alhamisi hii kabla ya bunge la kitaifa kujadili mswada huo alasiri na kumtaka Ruto kufutilia mbali mswada huo na badala yake kubadilisha na mswada unaoangazia maslahi ya Wakenya. Aidha, aliwaelekeza wabunge wa mrengo wa Azimio kupiga kura ya kupinga mswada huo bungeni, huku akisisitiza kuwa iwapo utapitishwa, basi upinzani utarejelea maandamano ya kitaifa kulalamikia mzigo mzito wa serikali dhidi ya raia wake.
Kenya Kwanza has borrowed more than any other regime. They have removed subsidies, raised taxes, but the cash crunch has continued. They cannot pay salaries. They cannot disburse money to schools. They cannot disburse money to counties. They cannot disburse money to the elderly. They cannot finance the National Hospital Insurance Fund. And nearly all major infrastructure projects have stalled. Where is the money going? It is being stolen and being spent on wrong priorities to massage Ruto's ego. It is why we are calling on Kenyans to reject excess taxation to finance wasteful expenditure. It is urgent that we bring Ruto back to earth because he lives on another planet. As this bill heads to the National Assembly, we must remind Ruto that excessive taxation is stifling growth. We must tell Ruto that when people have to park cars at home because of cost of fuel, it is bad for the economy.
Mtazamaji, Jaji Mkuu Martha Koome ameibua wasiwasi kuhusu kile alichokitaja kama utendakazi duni wa mwanakandarasi aliyetwikwa jukumu la kutekeleza kazi ya ujenzi wa jengo la mamilioni ya pesa almaarufu Mombasa Justice Towers. Koome amesikitika kwamba shilingi milioni 445 zilizofadhiliwa na Benki ya Dunia ambazo zililipwa kwa mwanakandarasi huyo huenda ziliingia dosari ama hasara kufuatia kile alichokitaja kuwa kazi duni. Jengo hilo kulingana na Koome limeanza kuporomoka kuashiria utendakazi wa ujenzi mbovu uliofanyika hapo. Gloria Musimbi na zaidi.
Ujenzi wa jengo la mahakama za kisasa la shilingi milioni 445 jijini Mombasa unaofadhiliwa na Benki ya Dunia umeibua wasiwasi kuhusu maendeleo yake, huku Jaji Mkuu Martha Koome akiutaja kuwa kazi duni. Jengo hilo la ghorofa 4 ambalo limekamilika kwa asilimia 96 limesimama kwenye sehemu ya ekari 3.6 karibu na majengo ya mahakama ambayo ilijengwa mwaka 1984. Akizungumza jijini Mombasa kufuatia kongamano la kila mwaka la viongozi wa mahakama ya upeo, Koome alisema ripoti za ukaguzi za tume ya huduma ya mahakama zimeibua maswali kuhusu hali ya jengo hilo ambapo sehemu za dari yake zimeanza kuporomoka.
That problem has been identified countrywide. We need infrastructure, buildings that can support the delivery of justice to the people. But unfortunately, we were let down by the contractor. We have not been able to launch that building or open it officially because it has been found to have structural defects.
Koome alisema mkandarasi huyo alitoroka eneo hilo na kusababisha mahakama kutafuta mkandarasi mwingine baada ya ripoti ya kamati ya ukaguzi ya utumishi wa mahakama kuibua hoja na mkandarasi huyo.
A team from the Judicial Service Commission Audit Committee visited and filed a report. Issues were raised with the contractor, and the contractor ran away from the site. So we have had to engage another contractor.
Koome ambaye alijitenga na swala hilo alisema masuala ya pesa na usimamizi wa miradi yanapaswa kuulizwa kwa msajili mkuu wa mahakama ambaye alisema anapaswa kujibu maswali ya thamani ya pesa. Koome aliahidi kuzuru eneo hilo na kuona ikiwa maafisa wa mahakama wanaohudumu kutoka kwa majengo yaliyo karibu na ujenzi wako hatarini.
I'm so embarrassed That judges can go and render services to people, resolve judgments and resolve disputes, and stay for almost 6 months without being paid. This is a matter of corporate embarrassment also to the institution of the judiciary.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.
Na mtazamaji, Rais William Ruto amehutubia mkutano wa 22 wa viongozi wa nchi na serikali wa COMESA jijini Lusaka, Zambia, ambako amezitaka nchi ambazo ni wanachama wa COMESA kubadilisha mbinu zao za kibiashara. Ruto amesema muungano huo lazima ukumbatie mabadiliko ya kimfumo ili kutumia uwezo wake ambao haujatumiwa, huku akishauri bara la Afrika kuachana na uzalishaji wa msingi na usafirishaji wa malighafi kwenda katika viwanda vya ughaibuni. Viongozi waliokuwepo kwenye mkutano huo ni pamoja na marais Abdel Fattah El-Sisi wa Misri, Hakainde Hichilema wa Zambia, Lazarus Chakwera wa Malawi, Evariste Ndayishimiye wa Burundi na katibu mkuu wa COMESA Chileshe Kapwepwe miongoni mwa wengine. Mkutano huo, mpenzi mtazamaji, pia uliashiria mwisho wa enzi ya wenyekiti wa Rais El-Sisi alipomkabidhi Rais Hichilema ambaye sasa ni mwenyekiti mpya wa COMESA.
The Africa Union Agenda 2063 and the United Nations Sustainable Development Goals, as well as COMESA strategic objectives, have been incorporated into Kenya's National Transformation Agenda to empower us to pursue opportunities locally and further afield, coherently, consistently, efficiently, and effectively. We have also positioned Kenya and are championing for the radical repositioning of Africa as the clean, green, young continent of the future in order to exploit the opportunities arising from global transition to green industrialization and to transform the challenges posed by climate crisis into opportunities to lead the next industrial revolution from Africa. We are therefore deeply committed to COMESA's vision of prosperity through integration. Our theme for the 22nd COMESA Summit resonates very well with Kenya, especially our aspiration for radical national transformation. The promotion of green investment to power a zero-carbon global industrial order is a priority. Through robust policy, we have taken positive measures to construct an investment climate that attracts high-quality global capital to our economy and to promote a business environment that encourages value addition and secondary manufacturing. I therefore commend the Secretariat and the organizers for their work in arranging this summit and for identifying this theme to highlight important development agendas and to anchor our deliberations.
Naam, na Kenya hii leo imejiunga na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya bahari duniani, ambapo watafiti wa taasisi ya uvuvi wa baharini KMFRI wakizitaka serikali za kaunti zinazopakana na ukanda wa pwani kuongeza vita dhidi ya uchafuzi wa bahari ili kulinda mazingira baharini. Wito huu unajiri huku kukiwa na wasiwasi wa kuendelea kutupwa kwa taka baharini pamoja na uvamizi wa bahari unaofanywa na watengenezaji, huku wataalamu katika taasisi hiyo wakiutaja kuwa tishio kubwa kwa viumbe vya baharini na mifumo ya ekolojia. Akizungumza jijini Mombasa katika hafla ya maadhimisho hayo, mkurugenzi wa KMFRI wa mifumo ya bahari na pwani na Blue Economy au uchumi wa samawati, Daktari James Mwaluma akisema kuwa utupaji wa plastiki baharini pamoja bado ni tishio kuu kwa viumbe vya baharini. Kulingana na Daktari Mwaluma, KMFRI imeanza kuchakata miradi ya plastiki kupitia jukwaa la Taka Connect linalofuatilia kiasi cha plastiki zinazotupwa baharini, kwani samaki na viumbe wengine baharini wameathirika pakubwa.
Tumeangalia kwamba kuna a lot of plastic pollution ambayo tumekadiri kama 37,000 tons zinaingia kwenye bahari kila mwaka, na hizi plastic zinatoka kwa just human behavior ambayo tuna dump machupa kama ni chupa za kunywa maji, Kuna mambo ya sanitary pads, kuna mambo ya plastic bags ambazo tunazitupa.
Climate change inatuathiri kwa sababu kuna mabadiliko kule ndani ya bahari. Ukiangalia zile corals, wavuvi walikuwa wanaenda pale, kulikuwa kuna zile corals ziko hai, samaki wanakaa pale, wanapata chakula, wanazalia pale, na kuna habitats nyingi ambazo tunapata pale. Ndio tunasema kwamba climate change imebadilika, maanake zile corals zimebadilika rangi, zinakufa kwa sababu ya joto, na pia samaki nao pia wanapotea kwa sababu joto limekuwa. Tunafanya mambo ya coral restoration ili tupande corals, zile artificial corals, kwa sababu tukiangalia hizo corals zinavyokufa na hazimei, unaona corals ikitaka kumea tena ikifa inachukua miaka 10 ndio hiyo corals ambayo imekomaa kiasi cha kwamba samaki watakuwa attracted waende kula chakula pale ndani. Kwa hivyo sisi tunafanya juhudi, tunapanda mikoko, tunaangalia mashirika ambayo yanatusaidia. Kenya Fisheries Service pia wako na juhudi kuhakikisha ya kwamba pale ndani hakuja kuwa distracted. Pia ndo tunaangalia, tunalinda mitego ya uvuvi ambayo tunatumia. Uvuvi pia tunabadilisha uvuvi mbadala, uvuvi uendelevu, ambapo mvuvi anaambiwa kwamba tumia vifaa vinavyohitajika kutumika.
Na mtazamaji, tuelekee upande wa pili kupumzika kiasi. Tukirejea tutakuwa tukutana mizani kama ada. Usiende mbali.
Do you toss and turn at night struggling to sleep? Or do you struggle to stay awake during the day? You are not alone. Many people suffer from sleep disorders around the world, and it can come with devastating impact if not checked. But there is hope. On our next episode of Health Check, we'll be talking to a clinical physiologist who will help us navigate through different types of sleep disorders. Be prepared to learn how to get a good night's sleep. That's on Health Check this Tuesday at 7:30 p.m. exclusively on Hope TV.
Because women talk more and they are not very strong physically, when they want to hurt their husbands or their children or anybody, they use the tongue.
Families Under God.
How can we continue to live carelessly in ease?
Join Reverend Dr. Judy Mbugua as she imparts families through prayer, evangelism, and social transformation with the Word of God.
You know, God is not asking you to manage. He's asking you to be available.
Amen.
And He will make you able and capable.
Families Under God, only on Hope TV.
The Asian community in Kenya has been nationally recognized as the 44th tribe of the people of this great nation.
For me, God is real in Christianity. I talk to him, he talks to me. I fail, he forgives me.
When I first read the first book of Genesis, it gave me an orderly sense of accounts of creation. Day one is what he does. Day two, he creates this. Day three.
Every third Thursday of the month, we bring you Asia Testify,
where we will be listening to life-transforming stories of Asian believers who have walked with the Lord. Only here on Hope TV. Look and live.
Kama vile mashua baharini, mizani imekwisha wasili. Mara hii kila Alhamisi.
Msodakta kabisa, mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji wa Mizani.
Tungependa Wakenya waende kwenye nchi ambazo tuko na mikataba nao.
Kulikuwa na Raila Odinga, kukawa na Wajackoyah pia. Mbona haungeunga mkono?
Tuwape mauzani wa masuala ibuka na chipukayo toka kila pembe ya Kenya na ukanda huu wa Afrika. Yawe mambo au vijimambo, jiongea na kutaarifu na kuarifu zako fikra. Kila Alhamisi saa 1 machweo kwenye runinga ya Hope TV.
Ni tamu.
Tukutane mizani.
Na mtazamaji, shukrani zaidi kwa kuendelea kufuatilia Dira ya Hope TV na taarifa zetu. Mtazamaji, sasa tukiwa basi katika awamu yetu ya pili ya taarifa zetu, ambapo tukutana katika makala ya Mizani. Leo kama jinsi nilivyokuahidi mtazamaji, tuwafanya mizani moja kwa moja toka Hope TV au studio za Hope TV mubashara, leo tukiwa na mgeni wakili ambaye nimepata fursa ya kuzungumza naye, kumwalika kuzungumza nawe mpenzi mtazamaji kuhusu swala sugu ambalo basi limechacha nchini la mswada wa fedha 2023. Mgeni wa leo Bwana Ogubi ataweza kutueleza tu mengi kuhusu mswada huo wa fedha. Kama labda una maswali ambayo ulikuwa wajiuliza mswada wa fedha 2023 ni nini na ulitoka wapi, basi wakili George Ogubi ambaye basi ni gwiji katika masuala haya hasa ya uongozi na masuala mengine ya uwakili ataweza kutueleza. Ogubi, karibu sana katika studio zetu.
Asante sana Dickens.
Swali la kwanza kwa mtazamaji popote alipo, angependa kujua, amesikia mswada wa fedha, mswada wa fedha, mswada wa fedha toka kitambo, angependa kufahamu mswada wa fedha 2023 ni nini na ulitoka wapi?
Naam, asante sana Dickens na kwa hilo swali, na ni muhimu kwamba Wakenya waweze kuelewa huu mswada wa finance, huu wa fedha huyu ambao kuna wale ambao wanaisupport na kuna wale ambao wanaipinga, imetoka wapi, kazi yake ni nini, na ili wanapoamua kama wataweza kuisupport ama kuipinga, waweze kufanya hiyo baada wamepata ile ambayo tunasema information. So kwanza kabisa niseme mswada wa fedha ni ule mswada ambao serikali ambayo iliyoko inaweza yaleta pale bungeni ili waonyeshe Wakenya vile ambavyo wataweza ku raise revenue, vile ambavyo wataweza ku raise fedha za kuweza kuendesha zile miradi ama kwa kimombo tunasema program za serikali. Kwa hivyo ndio maana unaona kuna zile proposals za taxes, zingine ambavyo vimeweza kuongezwa, zingine ambavyo vimeweza kupunguzwa, lakini baada ya ili the whole process, the main agenda ni vile ambavyo serikali inaonyesha Wakenya ya kwamba tutaweza ku raise revenue, tutaweza kupata fedha kwa njia hii na njia nyingine, ili zile miradi za serikali kuenda hapo mbele tuweze kuziendeleza. So huu ndio ambao umeletwa pale bungeni ambayo inaitwa pale Finance Bill 2023 ili Wakenya waweze kuona vile ambavyo serikali itaweza ku raise revenue internally na pia externally, ndani hapa Kenya na pengine pia kwa mataifa za kigeni, pale ambapo tunaongelea kama imports, zile exports ambazo zinatoka humu nchini, vile vifaa ambavyo vinaingia Kenya. Kwa hivyo in a nutshell, Finance Bill ni vile ambavyo serikali itaweza ku raise fedha, vile ambavyo itaweza kutumia hizi fedha ili zile miradi ambazo waliahidi Wakenya wakati wa campaign waweze kuona kama watazitimiza.
Na chini ya mswada huu wa 2023 wa kifedha, unasema kwamba ni kuna masuala mengi sana ambayo yameweza kuzungumziwa, hasa kikubwa zaidi ikiwa nyongeza ya ushuru na nini, mambo mengi tu, Wakenya wakihofia kwamba ikiwa mswada huu utaweza kupitishwa, ambapo basi leo ilikuwa upitishwe ama ilikuwa basi ujadiliwe bungeni upigiwe kura, ila umeweza kuahirishwa kwa sababu za bunge, sababu ambazo zingeweza kuepukika. Kuna wasiwasi kwamba utaongeza ushuru. Wafikiri kwamba ni kweli, na kama kuna lolote lile ambacho basi ni kizuri chini ya mswada huu?
Kwanza kabisa tukiangalia huu mswada, na ni vyema Wakenya waweze kujua ni kwamba hata rais mwenyewe amesema, na ni vyema Wakenya waweze kujua kwamba lazima wakaze kamba zao, lazima wajikakamue ili huu mswada utakapopita Wakenya wajue ya kwamba wataweza kutoa fedha kwa njia moja au nyingine ili serikali iweze kupata ile revenue ya kuweza kuendeleza miradi zake. Kwa hivyo kuna vile vitu ambavyo vimeongezwa, kuna vile vitu ambavyo vimepunguzwa, lakini ukiangalia ile finance bill kwa ujumla, vitu nyingi ambavyo rais aliahidi katika kampeni ya kwamba atapunguza, ameweza kuongeza.
Na pengine hayo ndio masuala tata na masuala nyeti ambayo yanaweza kukumba Wakenya na kuwasumbua akili kufika wakati ambapo wanasema tuunge mswada huu mkono au tuupinge. Kwa hivyo kuna vile vitu ambavyo vimeongezwa, kuna vile vitu ambavyo vimepunguzwa, lakini nyingi ni vitu ambavyo vimeongezwa. Yes.
Lakini mi naamini kwamba rais anawashauri ambao wanamueleza kwamba ikiwa utaongeza ushuru kwa baadhi ya bidhaa kuingia au kutoka ama katika mauzo nchini, athari ni kwamba wawekezaji watakosa kuwekeza katika taifa lako. Wawekezaji ambao wapo basi wataweza kuondoka. Anajua hilo ama anafahamu?
Ukisikiza rais alipoongelea hilo swala ya vile vifaa ambavyo vinaingia kutoka nchi za kigeni, rais aliweza kusema ameweza kuchukua hiyo step ya kuongeza ushuru kwa vile vifaa ambavyo vinakuja kutoka nchi za ng'ambo ili aweze kuencourage local production. Ya kwamba rais anauliza ni haja gani Mkenya aende kununua house furniture pengine nchi ya ugeni, na kuna yule Mkenya ambaye anaweza akatengeneza hiyo furniture hapa locally ili naye pia aweze akafaidi. Kwa hivyo ukisikia hiyo explanation, aliweza kusema ya kwamba alishauriwa ili kuencourage wale ambao tunaita local producers, because ukiangalia rais amekuwa akiongelea ya kwamba yeye hataki kuweka subsidy katika consumption, anataka kuweka subsidy katika production na manufacturing ili tuweze kuproduce cheaply ili tuweze kupata manufaa pale baadaye. Lakini ukiangalia wale ambao wanapinga ni kwamba especially wale wamezoea biashara ya kuleta vitu kutoka nchi za ugenini. Ukiangalia watu ambao watapiga hiyo pendekezo ni wale ambao sasa wanafanya biashara, lakini wale ambao wako katika manufacturing na production huenda wakaisupport kwa sababu njia imefungwa sasa ya zile bidhaa kutoka nchi geni, na kwa sababu njia imefungwa ya kuleta vifaa kutoka nchi geni. Kwa hivyo sisi hapa locally tunaweza tukaproduce na kumanufacture ili bidhaa zetu ziweze zikapata pengine kuuzwa kwa njia moja au nyingine. Lakini wale ambao wanaleta ready made kutoka zile nchi za ugenini, pengine wanasikia hiyo uchungu ya hiyo tax kwenda kuweza kupandishwa.
Lakini hii ina maana kwamba Mkenya ambaye ana nia ya kuanzisha biashara zake humu nchini itakuwa vigumu sana, maana atahitaji pesa zaidi kuanzisha biashara zake.
Naam kabisa. Ukiongeza ushuru katika biashara kama hiyo inamaanisha ya kwamba utakuwa unalipa ushuru ya zaidi ya juu kulingana na vile ambavyo ilikuwako pale awali, ya kwamba ile foreign investment pia imepigwa mpigo kidogo, kwa sababu ile ushuru ambayo wameweza kuongeza katika zile bidhaa ama vifaa ambavyo vinakuja kutoka nchi za ugenini zimeweza kupandishwa. So the ripple effect ya hiyo ni kwamba ita discourage wana biashara ambao huwa wanaleta hizi ready made products kutoka nchi za ugenini. Yes.
Naam, yote hayo ni kwamba kuna ukweli kwamba mswada huo utaongeza ushuru, sio? Haujapitishwa. Leo bunge lilikuwa lizungumzie kujadili swala hilo na ionekane ikiwa basi waweza kupitisha, ingeenda katika kiwango ambacho kingefuata. Na upande huu wa upinzani unasema kwamba ikiwa mswada huu utapitishwa, basi matukio ni kwamba wao wataweza kushiriki maandamano. Naam, Wakili Ogubi, hapa tuseme mswada wa fedha umeweza kupitishwa, kisha upinzani ushiriki maandamano. Unafikiri vitu hivi viwili vikija pamoja, ni Mkenya vipi? Mkenya basi ataathirika vipi?
Kwanza kabisa tuweze kueleza Wakenya ile process ambayo huu mswada utapita. Pengine Wakenya wengi walikuwa wanatarajia hata huu mswada uende ukapita leo, ambapo ilikuwa presented pale kwa bunge. Kuna ile process, ile procedure ambayo kabla bill haijakuwa sheria lazima ipitie process. Kwa hivyo ile ambayo Wakenya waliweza kushuhudia leo ni ile ambayo tunasema first reading, ule msomo wa kwanza katika pale bunge. Baada ya hapo, na unajua katika first reading ni clerk ule wa bunge anasoma huu mswada, atasoma ile title ya huu mswada na pengine lengo ambalo hilo mswada linalenga.
Alafu itapelekwa kwa the relevant committee ya pale bungeni, Finance and Budget Committee, ambayo itaiangalia. Alafu hiyo somo la kwanza likishakwisha, ambao kwa kimombo tunasema first reading, itapitishwa kwa ile ambayo tunaita second reading. Kwa second reading sasa ndio wale wabunge wanaweza kujadiliana, kwa kimombo ambayo tunasema debate. Wataweza kudebate huu mswada ili waseme uzuri wake na ubaya wake, waone kama wanaweza leta pengine marekebisho, ile kwa kimombo tunasema amendments katika huu mswada. Ukishatoka pale utapelekwa sasa ile ambayo tunaita committee stage. Ikitoka pale committee stage, na katika pale committee stage sasa ni yale proposals ama pengine marekebisho ambayo yaliweza kuletwa wakati ambao wabunge walikuwa na debate huo mswada, wataweza ku incorporate pale ili kama kuna zile ambazo zilipitishwa waiweke, kama kuna zile ambazo hazikupitishwa basi hazitawekwa pale katika committee stage. Alafu ikitoka committee stage kuna ile ambayo tunaita sasa third reading, na third reading sasa hapo ndio wabunge huenda sasa wana vote, wanapiga sasa kura kama huu mswada upite au usipite. Na ukishapita sasa ndio inapelekwa kwa rais ili rais aweze kupiga sahihi, alafu basi itakuwa sheria. Ukiangalia yale ambayo upinzani ameweza kusema ni kwamba huu mswada ukipita, sisi tutaambia Wakenya tuende basi katika maandamano. Pengine nikumbushe Wakenya ya kwamba ile authority ambayo iko katika katiba, ukisoma article 1 ya constitution, inaweza kusema ya kwamba ile power and authority ya wananchi, it can be exercised directly kupitia Wakenya wenyewe ama indirectly kupitia representatives wetu ambao sasa tunasema wabunge, waseneta, magavana, rais na wale viongozi ambao Wakenya waliweza kuwachagua katika kura ambazo ziliisha. So ukiangalia yale ambayo upinzani anasema ni kwamba kama wabunge wameshindwa ku represent Wakenya kikamilifu pale katika bunge, ya kwamba kuna ile feeling ya kwamba bunge imeweza kutekwa nyara na ile executive arm of government, ya kwamba kama hawawezi kafikiria na kuweza kuokoa Kenya katika yale ambayo wanasema pengine huenda yakaumiza Wakenya, bas wata exercise the other democratic right ya Wakenya ili nao pia waweze kuenda kwenye maandamano ili sauti yao nayo pia iweze kusikika. Kama mabadiliko yatafanyika hapo baadaye, hata kama maandamano yanaendelea, ni swala ambalo tunangoja tuone ile upinzani, ile njia ambayo upinzani itaenda. Yes.
Na yote hayo yakishasemwa, wafikiri kwamba serikali hii ambayo ipo basi itaweza kuwa na nafasi nzuri ya kuendelea kuongoza baada tuseme, mswada huu umepitishwa, Wakenya wanalia ushuru, njaa, gharama ya maisha, kisha upinzani unafanya maandamano. Wajua maandamano yakifanyika ina maana kwamba wafanyabiashara wengi wanaendelea kufunga biashara zao. Unafikiri basi itakuwa nafasi nzuri ya serikali kusema kwamba ni wakati wangu wa kufanya kazi?
Hilo sasa ndio tunasema ambalo litakuwa kama drive ili kuna zile ahadi ambazo rais aliweza kuahidi Wakenya wakati ambapo alipokuwa na campaign Kenya nzima, na pengine wakati alipoingia serikali na amesema mara moja, mara mbili, mara tatu ya kwamba wakati walipoingia ndio tuliahidi Wakenya moja, mbili, tatu, lakini tulipoingia katika uongozi tuligundua ya kwamba pengine moja, mbili, fedha zile ambazo tulikuwa tunategemea ili tuweze kuendesha zile promises ambazo tuliahidi Wakenya haziko. Lakini rais ukiangalia huu mswada ni kama amerudi tena ile ambayo tunasema kwa drawing board, ili naye aweze kupata fedha za kuendeza zile miradi ama zile ahadi ambazo aliahidi Wakenya kwa wakati ule wa campaign. So ukiangalia pengine ile hofu ambao Wakenya wako nayo, na pengine ni vyema tuweze tukaelewa Wakenya, na hata ukiangalia wale ambao wanaweza kupiga jeki huu mswada Wanasema ya kwamba ni vyema, kwa sababu ukiangalia kama hili swala la the housing fund hii ya manyumba, ukiuliza mtu yoyote katika serikali, hata ule katibu mkuu jana nilimsikiza akiongea katika runinga ya Citizen alipokuwa anahojiwa na wale wengine ambao walikuwa na represent serikali jana. Ukiangalia hiyo debate, hakuna yule ambaye anaweza kuhakikishia ya kwamba wewe kama Mkenya ukiweza kuweka pesa yako kwa hii hazina ya fedha ya nyumba, sorry, kuna ile uhakikisho baada ya hiyo miaka 7 ambayo wanataja ama baada ya certain period of time utaweza kupata mavuno, pengine ile nyumba utaweza kuipata. Pia hakuna ile explanation. Unajua shida ni kwamba huu mswada unapita, alafu zile ambazo tunasema regulations zitakuja baadaye, kwa sababu sheria itakuwa imepita, alafu regulations ya vile ambavyo utaweza kupata nyumba, vile ambavyo utaweza kurudishiwa pesa, hizo regulations zitakuja baadaye. Kwa hivyo sasa wakileta regulations ya kwamba hautarudishiwa fedha zako ama fedha zako zitakuwa tax, kwa sababu ukisikiza katibu huyo PS Hinga alipokuwa anazungumza alikuwa anasema ya kwamba baada ya miaka 7 unapokuja kusema urudishiwe zile fedha zako ambazo ulikuwa unaweka kwa ile hazina, itakuwa taxed.
Hautarejeshewa.
Wanakueleza ya kwamba it's a saving scheme, ya kwamba uweze kuweka fedha zako pale ili baada ya a certain period of time uweze ukapata nyumba. Lakini tena nakuelezea usipopata hizi fedha utarudishiwa baada ya miaka 7. Sawa kabisa, nirudishie fedha zangu baada ya miaka 7. Lakini baada ya miaka 7, instead ya pesa yangu kuweza kuzaa, kawaida tunaelewa ya kwamba mimi napenda nikiweka pesa zangu kwenye benki, kwenye hazina ya savings, kuna ile profit ambayo tutaipata baadaye. Lakini unaelezwa ya kwamba baada ya miaka 7 hii pesa tukikurudishia tutaitax, ndio uweze kurudishiwa yale ambayo yatabaki. Unaona, hayo ndio mashida ambayo, na hiyo ndio utata ambayo inaletwa katika huu mswada. Na hiyo ndio maneno. Kuna wale wa Kenya ambao wanataka kuisupport hii mswada, na ni ukweli ukiangalia katika roho yao wanataka kusupport huu mswada, lakini ukiangalia historia ya Kenya ya kwamba kuna yale maneno ya corruption, maneno ya fedha kuvujwa, Mkenya anasema nitaweka pesa yangu hapo lakini itaenda. Angalia hazina ya NSSF, NHIF. Saa hizi ukienda katika hospitali na bima yako ya NHIF ni ngumu sana kupata zile services za huduma za hospitali. Kumbuka hata hii maneno ya housing, ile kitu ambayo inapatia pia Wakenya hofu ni kwamba kuna ile Housing Corporation Fund already, it is in existence. Lazima uweze kuelezea Wakenya ili waweze nao pia kuelewa mbona tunaachana na hii Housing Corporation which imeshakuwa established katika sheria na tuna establish fund nyingine ambapo Wakenya wanaweza kupata nyumba.
Naam. Naam, Wakili Ogubi, tumalizie tu ni kuulize swali la mwisho ambapo ningependa kutambua tu. Kuna kesi mahakamani ya kupinga kupitishwa kwa mswada huu wa fedha ambayo kesi iliwasilishwa na Seneta Busia Okiya Omtatah, na kesi hiyo inasubiriwa kusikilizwa. Najua si vyema kuzungumzia kuhusu kesi ambayo iko mahakamani, lakini labda kwa bahati nzuri au mbaya bunge liweze kujadili mswada huo kisha ukapitishwa kabla ya kesi hiyo kusikilizwa. Wafikiri ni hatua gani ama jambo hilo lina madhara gani kwa Wakenya na kwa serikali kwa ujumla?
Tukiweza kuangalia hiyo kesi ambayo iko kotini kwa wakati huu, pengine nitaweza kuzungumzia zile orders ambazo ziliweza tu kupatiwanwa juzi, zile orders ambazo ziliweza kucertify hiyo kesi ya kwamba it is urgent. Zile orders ambazo wale ambao waliweza kuwasilisha kesi kotini walikuwa wanataka ni kwamba pia bunge iweze kusimamishwa kujadili huu mswada. Lakini ukiangalia zile orders ambazo ziliweza kupeanwa kotini, koti haikusimamisha bunge kujadili huu mswada, na pia kesi hii haijaweza kusikizwa. Lakini ni vyema ya kwamba ni ngumu kupinga ile bill because kuna ile kitu ambayo tunaita course of action. Kuna zile vitu ambazo ama vile vipengee ambavyo huwezi ukavipinga bado kotini, because kwa kimombo tunasema the course of action has not yet arisen. We are anticipating ya kwamba hii sheria Itapita. Pengine inaweza kosa kupita. Ikikosa kupita, basi Wakenya pengine wamefurahia. Ikipita, hapo ndipo vipenge 1, 2, 3 vitaweza pia, pengine utaona pengine kutakuwa na zile kesi ambazo zitaweza kupelekwa kotini baada ya huu mswada kupita, na pengine argument itakuwa ya kwamba pengine kipenge hichi kinaenda kinyume na katiba katika hii chapter, hii section na kila kitu. So ni kitu ambacho tunakaa chini. Ukiangalia kama huu mswada wa housing ulijaribu kuwa introduced kwa wakati mwingine parliament, na of course seneta wa Busia Okiya Omtatah alienda kotini akaweza kuusimamisha, na hata hakuusimamisha ile complete. Zile orders ambazo zilitoka kotini ni kwamba contribution katika hii scheme iweze kuwa voluntary, lakini serikali kwa wakati huo ilikuwa inataka kila mfanyikazi ama kila Mkenya ambaye analipa ushuru aweze kulipa kama mandatory. So itakuwa interesting kuona yale maswala ambayo yataweza kujadiliwa, lakini kesi imeshafailiwa. Tunangoja kuona vile kesi ambavyo itaendelea, lakini most of the things will crystallize pale ambapo the final verdict na bunge itaweza kupitishwa, ya kwamba tuweze kusema hii imepitishwa, vile ambavyo seneta wa Nandi Cherargei anasema ya kwamba tutapitisha huu mswada bila kutoa koma ama full stop. So ikiweza kupitishwa vile ambavyo iko, pengine kuna wale wa Kenya, pia civil society groups utaziona zikienda pale kotini, pengine kupinga kipengee moja ama kingine, na kusema ya kwamba kiko kinyume na ile sheria kuu ambayo ni katiba.
Naam, shukran sana mpenzi mtazamaji. Amekuwa ni wakili George Ogubi akiweza basi kutuchanganulia tu halisia wa mambo kuhusu mswada wa fedha 2023 katika makala ya Mizani kwenye Dira Hope TV. Sisi ambao basi tuko mimi nawe kama Wakenya, basi ni kuweza kujifunga kibwebwe tu tukisubiria yale ambayo tutokea bungeni juma lijalo au hata baadaye. Toka Mizani, mpenzi mtazamaji, kwenye Dira Hope TV, nasema kwa heri ya kuonana tena. Mie nimekuwa wako Dickens Luvanda.